Safari ni safari. Tinga Media tumeweza kufika leo kukutana na mtumishi wa Mungu Gayan Mwansasu ambaye tutakwenda kupiga naye story na kufahamu mengi kutoka kwake ya kihuduma pia. Na sasa hivi naona mtumishi unahubiri.
Yes, nahubiri.
Sasa nikasema labda umeshakuwa mchungaji.
Nishakuwa mchungaji sasa. Huduma ishapanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana.
Habari ya huduma za siku nyingi kwanza.
Mungu ni mwema. Na Mungu ni mwema, nashukuru.
Hongera kwa hatua kubwa pia katika huduma, kwa sababu kutoka kuwa mwimbaji mpaka kufikia naona sasa hivi unapita kufundisha semina, makongamano na mikutano, ni hatua kubwa. Hongera sana.
Asante sana, nashukuru Mungu.
Kwa yule ambaye anatutazama kupitia Tinga Media, lakini kuna mwingine anatusikiliza pia kwa njia mbalimbali, ni vizuri pia akifahamu kutoka kwako majina yako.
Majina yangu naitwa Gayan Rayton Mwansasu. Lakini natumia sana Gayan Mwansasu.
Okay.
Yes.
Safari ya uimbaji ama safari ya huduma ya uimbaji mpaka kuingia kwenye uchungaji, kulikuwa kuna connection kwamba labda ni kwa sababu ni mwimbaji? Tumeona waimbaji wengi wanatoka kwenye uimbaji wanaenda kwenye uchungaji ama kuwa wahubiri na wainjilisti na walimu wa neno la Mungu. Wewe kuna connection kati ya uimbaji na kuja kufika kwenye huduma hiyo?
Hapana connection. Kwanza mimi kabla ya uimbaji ilianza kwanza huduma. Sisi tumezaliwa kwenye familia ya kikuhani niseme.
Ndio.
Kwa hiyo kabla ya kuwa mwimbaji nilianza kwanza huduma. Kwa uimbaji ulifuata baada ya huduma. Ndio.
Lakini mimi nafikiri labda ni kwa sababu nilikufahamu kwenye uimbaji, alafu baadaye nakukuta upo kwenye
Kwenye huduma.
huduma tena ya neno la Mungu, nikashtuka kidogo, nikasema uimbaji ndio umekutoa kukupeleka huko, kumbe ulianzia kwanza kwenye huduma ya neno la Mungu, baadaye ndio kwenye uimbaji.
Yeah, nimeanza. Ndio. Ndio.
Hatua vipi tunasogea kwenye huduma kwanza ya uimbaji?
Hatua kwenye huduma za uimbaji zinasogea, tunamshukuru Mungu. Kuna sehemu tunaona tunaelekea. Lakini pia tuweze tukasema tunasogea kwa ukubwa sana kwa sababu mapokeo ya watu ndio yanayotupatia ishara kwamba tumekuwa au bado ni wadogo.
Na mpaka sasa tuna kazi ngapi?
Mpaka sasa tuna kazi ziko tano, yes.
5. Okay. Hizo zote ziko YouTube.
Zote ziko YouTube.
Majina ya hizo nyimbo?
Nyimbo pale kuna nyimbo inaitwa Naanza Naye, kuna nyimbo inaitwa Vita, kuna nyimbo inaitwa Siogopi, lakini kuna nyimbo pale ipo inaitwa Nimerudi. Basi.
Hii Naanza Naye nafikiri ndio ya mwisho kuiachia.
Ndio.
Idea ya Naanza Naye ilikuwaje? Kwa sababu ukisikiliza ile nyimbo lazima unaona kuna namna fulani unapata connection kwamba lazima kuna kitu ambacho kilikuwepo, ukaona wacha tuende na hii hapa Naanza Naye. Ilikuwaje?
Idea Naanza Naye, kwanza changamoto ni nyingi sana katika maisha ambayo tunayaishi. Lakini ilikuja baada ya kuona nimepitia changamoto nyingi sana baada ya watu wetu wa karibu kuondoka na mwingine akaendelea, lakini yupo mmoja aliyebaki ambaye nikasema huyu lazima nianze naye, ambaye ni Yesu Kristo.
Ndio. Ndio idea ya Naanza Naye ikaja.
Yes, ikaanza hapo.
Video kali, nyimbo kali pia, hongera sana.
Nashukuru sana.
Watu ambao wanatutazama sasa hivi wanafuatilia mziki ambao unaufanya, kuna ugumu, waimbaji wengi wanasema kuna ugumu kwenye huduma ya uimbaji wa nyimbo za Injili kwa sababu ni tofauti na Bongo Flava. Atategemea leo zitakuja show, ataalikwa kwenye show na nini. Wewe una kipi cha kusema na mwimbaji mwenzako ambaye anakutazama sasa hivi na mwingine anakusikiliza pia?
Na mimi namuomba tu asikate tamaa. Asikate tamaa kwa sababu ameitiwa huduma ya Mungu. Mungu anajua jinsi anavyopush kazi zake, kwa hiyo asikate tamaa.
Bana, huyu ni Gayan Mwansasu. Tunazungumza naye mengi zaidi ni kuhusiana na huduma yake ya uimbaji, lakini kwa sababu pia yupo kwenye huduma ya neno la Mungu, ni vizuri tukizungumza pia kuhusu hayo. Najua inawezekana umeshaibahatika kumfahamu, kumuona ama kumfuatilia kupitia njia mbalimbali, mitandao ya kijamii ama vyombo vya habari pia. Leo tunajua mengi kutoka kwake kwenye huduma ya neno la Mungu. Gayan,
Yes.
huwa unaandaa makongamano mwenyewe ama unategemea kualikwa kwanza ndipo ufanye huduma hiyo, ama imekaaje? Ama tayari una kanisa unachunga mahali, ama imekaaje?
Kwenye upande wa huduma la neno la Mungu, mara nyingi huwa tunaitwa kwenye makongamano machache sana ambayo tunaweza tukayaandaa kwa mwaka. Unaweza kuta tumeandaa kongamano moja ambalo tunaitana, unapata wachungaji, wainjilisti na watu wengine, lakini tunategemea sana kwenye makongamano ya watu, tunakuwa tunaalikwa na tunakuwa tuna mialiko mingi sana huko kuliko kuandaa wenyewe.
Kuna maana umesema tunaalikwa, yani ile tu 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 imekuwa nyingi mpaka nikawaza kwamba maana yake mko ni kama team.
Yes.
Yes, hapa pana timu kwa sababu mimi ndo niseme kama presenter wa God and Music.
Okay, ni CEO.
Hasa ndani ya God and Music huko ndani kuna wachungaji lakini pia kuna waimbaji wako hapo. Yeah.
Okay, kuna waimbaji, kuna wachungaji.
Yes. Yeah.
Kwa ambacho huwa mnafanya kama mkiandaa ni semina ama kongamano ama mkialikwa, mnaenda kama team.
Ndio. Ndio. Inaenda kama team, yes.
Ni kushambulia kweli kweli hapo.
Kushambulia kweli kweli.
Hongera sana.
Asante sana.
Mara ya mwisho ilikuwa ni kwenye huduma mahali gani? Kwenye huduma ya neno la Mungu.
Mara ya mwisho ilikuwa ni Mafinga, sehemu moja ya kanisa la TAG, ndio tulikuwa tumeitwa hapo, nadhani ni mwezi mmoja sasa umeisha.
Okay. Ni kama mwezi mmoja umepita.
Yes, ndio.
Na kwenye mpango wa mwaka 2023 hasa kwenye huduma ya neno la Mungu, kuna mpango wote kama God Music, kuna mpango wote wa kuandaa labda semina ama kongamano kabla ya mwaka 2023 kuisha?
Yes. Tutakuwa tuna mpango huo wa kufanya hivyo, nahisi mambo yakikaa vizuri tutafanya kwa mwaka huu.
Sasa naona watumishi wengi wanalalamika bana, watu hawasupport sana mambo kama haya ya Injili kwa maana ya kuandaa makongamano na nini. Sasa inakuwaje upande wenu nyie mnafanyeje kuhusu kuandaa?
Sisi upande wetu tuwaga tunapita tunaomba support kwa watu ambao watakuwa wako tayari, basi tuna organize kwa pamoja tunafanya hicho kitu.
Okay.
Ndio.
Kwa yule ambaye anatutazama sasa hivi anasikia Gayan Mwansasu, Gayan Mwansasu, marehemu Ephraim Mwansasu ni nani kwako? Mimi nafahamu, lakini kuna mtu ambaye hafahamu ndo anasikia sasa hivi, lakini jina Mwansasu linapojirudia anapata picha. Alikuwa ni nani kwako?
Okay. Asante, ni swali zuri. Kwanza nasema namshukuru Mungu kwa yote. Mara nyingi huwa sipendelei sana kumtamka sana kaka yangu kwenye upande wa music kwa sababu hata wakati naanza nahisi nilianza mwenyewe. So Gayan Mwansasu ni mdogo wa mwisho wa Ephraim Lighton Mwansasu. Yes.
Okay. Pole kwa yote, lakini tunaamini Mungu ni mwema na njia yetu ni moja.
Asante. Nashukuru sana.
Nafikiri kwa wewe ambaye inawezekana ulikuwa unajiuliza hili, nikaona nitoe hiyo pattern ilikuwa imejifunga kidogo, utakuwa umefahamu ni nani au marehemu hayati Ephraim Mwansasu askofu alikuwa ni kaka yake, lakini kwenye huduma ya uimbaji kama ambavyo amesema huwa hapendi kumtamka sana kwa sababu alianza mwenyewe.
Yeah.
Hiyo bana, wakati mwingi hii ni hekima kubwa sana.
Yes, nashukuru baba. Asante sana.
Ni hekima kubwa sana.
Asante, asante.
Kwenye huduma ya uimbaji tuna mpango gani sasa? Baada ya naanza naye
Baada ya naanza naye kwanza, mambo yakikaa vizuri, nilikuwa na mpango wa kutoa EP ambayo itakuwa ina nyimbo 5 kama Mungu akijalia. Kwa hiyo nahisi kuna kazi mpya zitaendelea kutoka. Kikubwa nyimbo 5
nyimbo 5 ambazo sasa zitaachiwa kwa pamoja.
zitaachiwa zote kwa pamoja, ndio.
Oh, tunaweza tukaibiwa siri kidogo ndani ya hizo nyimbo, hata wimbo mmoja, hata jina la wimbo tu, ama bado kapuni.
Yeah. Hapa na tuziache kwanza kapuni. Tuziache kwanza kapuni.
Na matarajio ni ndani ya muda gani kuanzia sasa?
Na matarajio Mungu akifanikisha kuanzia mwezi wa 11 mwishoni au mwanzoni tutaanza kufanya vitu.
Hongera.
Asante.
Kwenye God Music una manage waimbaji wa nyimbo za Injili wengine tofauti na wewe, kwa sababu wewe ni mwimbaji lakini una hiyo huduma pia ya God Music. Kuna waimbaji wengine ambao wako chini ya God Music?
Wapo, lakini sio kwa kiwango cha kusema naweza nikawafikisha sehemu. Mimi kwenye God and Music tunafanya shughuli za kuwaandikia watu na maandalizi ya nyimbo basi. Kwa sasa tuko hapo.
Okay. Kwa maana ya kumwandikia kwenye masuala ya recording na nini, unasimamia wenyewe kwamba gharama za kurekodi na nini?
Yeah. Na hapana, mimi sisimamii mtu kwenye gharama za recording na nini, sio ambacho namsaidia mtu.
Okay, hausimamii kwenye nani.
Anaweza akaja, bwana, mimi nina maono, natamani kuimba, labda sijui kuimba. Kwa hiyo Mungu anapokuwa anatujalia tunapata maono, tunaandika kitu ambacho kitamtukuza Mungu.
Kwa wewe ambaye ni mwimbaji ama una shauku na huduma ndani yako ya uimbaji, nafikiri hii inaweza ikawa ni sehemu pia ya kumtafuta ndugu yetu Gayan Mwansasu, kwa sababu ameshasema yeye ukimtafuta kama ana uwezo wa kukusupport kwenye kuandika na kuhakikisha kwamba kazi yako inakuwa nzuri, anaweza akafanya hivyo pia. Wanakupataje wale ambao wako tayari kukualika kwenye huduma, iwe ni ya neno la Mungu ama uimbaji, lakini wale pia ambao wanahitaji support kwa maana ya kuandikiwa nyimbo nzuri ambayo wakati mwingine inaweza ikamfikisha mahali, wanakupataje kwenye mitandao ya kijamii? Na mwisho utatupatia mawasiliano yako.
Asante. Kwenye mitandao ya kijamii natumia jina moja tu, Gayani Mwansasu.
Gayan Mwansasu.
Mwansasu. Mitandao yote ya kijamii inapatikana yeye.
Ni Gayan Mwansasu.
Mwansasu. Basi.
Hapo ni Facebook, Instagram, TikTok, sijui YouTube na mitandao mingine yote ni Gayan Mwansasu.
Kila sehemu yote, yes. Ni Gayani Mwansasu.
Na mawasiliano?
Ndio. Mawasiliano naomba nikuombe kidogo, mawasiliano siwezi kuyatoa kwa sababu kuna vitu vingi, lakini akinitafuta kwanza akanitafuta kwa inbox, yes, akanitafuta kwenye mitandao ya kijamii, basi tutawasiliana.
Okay. Kwenye mitandao ya kijamii. Okay. Bado unaweza ukafanya hivyo, ingia kwenye mitandao yote ya kijamii utampata kama Gayan Mwansasu. Kama kuna lolote utakuwa unahitaji kwake, iwe ni huduma ya uimbaji, neno la Mungu, ama kuandikiwa nyimbo pia kama ambavyo amesema, unaweza ukamtafuta na ukampata. Sisi kama Tinga Media tunakushukuru sana pia kwa ushirikiano wako, pia kutupa nafasi.
Nashukuru sana.
Tumeweza kupiga story leo, lakini naamini kuna familia mpya ambayo itaongezeka kwa Gayan Mwansasu baada ya kuzipata taarifa hizi.
Asante sana. Kubwa sana, kubwa sana.
Lolote ambalo unaweza ukahitimisha kumaliza na wafuasi wako ambao wanakufuatilia kwenye huduma ya uimbaji.
Nashukuru sana. Asante, nashukuru kwa nafasi hii. Cha kwanza nasema Mungu awabariki wote ambao mnatufahamu na usioweza kutufahamu tuna kwa mara ya kwanza. Mimi nafanya kazi ya huduma ya Mungu. Naitwa Gayani Lighton Mwansasu. Pitia kwenye akaunti zangu za YouTube, Facebook, Instagram. Nifanyie support pale moja tu ya kushare na kulike zile nyimbo. Mungu akubariki sana. Fanya vile ambavyo Mungu atakupendeza. Asante.
Amen, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Bwana mtazamaji, lakini pia ambao ulikuwa unatusikiliza, tunasema asante sana. Tumekuwa na wakati mzuri leo na mtumishi wa Mungu Gayan Mwansasu. Tumepiga stori nyingi na mengi umeweza kufahamu kutoka kwake. Tukusisitize tu, fuatilie kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina la Gayan Mwansasu, lakini pia kama Tinga Media, mitandao yote ya kijamii unaweza ukatupata hivyo. Unaweza ukasubscribe channel yetu ukawa wa kwanza kupata vyote ama interview zote ambazo tunakusogezea pia hapo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Mwaka Benga, baba la baba. Asante sana kwa kutufuatilia, uwe na wakati mwema. Barikiwe mtumishi.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Amina, amina.
Amen sana.
Asante.
Nashukuru.